Tulikuwa hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela wamekutana na viongozi wa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wadau wengine kwenye sekta ya sayansi na teknolojia. Fahamu Zaidi Channel tumefika hapa kwa ajili ya kupata matangazo ya moja kwa moja. Pembeni yangu niko na mshereheshaji ambaye pia yeye ni katibu mkuu kiongozi serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, inaitwa Daruso. Jina lake atajitambulisha anaitwa nani, tupate kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Karibu.
Asante sana.
Ndio, unaitwa nani mheshimiwa?
Mimi kwa jina naitwa Joseph Matias James, ni katibu mkuu kiongozi wa serikali ya wanafunzi Daruso.
Ndio. Inaweza ikawa ni mara ya kwanza au ni zaidi ya mara ya kwanza kwa wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela na Dar es Salaam kukutana kwa pamoja. Tathmini yako katika hii hafla ya siku ya leo ni ipi hasa?
Mimi nadhani tathmini katika hili tukio la leo, tumejifunza mengi kupitia wao, wameleta mawazo mapya na kupitia ile debate ambayo tumeifanya, nadhani mawazo yao tumeyachukua na sisi kama wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia yale ambayo tumeshare sisi kama sisi tunaamini kwamba yatatusaidia kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni debate ambayo ni tunasema ni productive, kwamba ina faida kubwa kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wale ndugu zetu wa Nelson Mandela. Kwa hiyo nadhani kwa sehemu ambayo tumeifanya ni sehemu ambayo imetujenga kimawazo, lakini pia imetuletea na njia nyingine mpya za kutatua changamoto hasa kwenye swala la elimu, kwenye elimu za juu. Naam.
Mdahalo wa leo ulikuwa umejikita sana kwenye swala la teknolojia na namna ya kuimarisha uchumi wa Afrika.
Ndio.
Tumeona kama taasisi kubwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekuwa ni namba moja katika kuimarisha uchumi wa Watanzania na wanafunzi ambao wanakuwa wamepita katika mfumo wote wa kitaaluma.
Ndio.
Kukutana kwenu na Nelson Mandela kutaleta tija gani kwenye swala zima la ajira na swala zima la kwenda na mapinduzi haya ya sayansi na teknolojia?
Kukutana kwetu na Nelson Mandela, tunaamini kwamba wanafunzi ambao wanasoma kozi hizi ambazo mara nyingi ndo zinasaidia nchi kupiga hatua. Kwa mfano hao watu wanaosoma mambo ya industrial engineering, mechanical engineering, kuna watu wanasoma mambo mengi kuhusu engineer. Lakini pia hata watu wanaotengeneza barabara. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia hizi discussion na debate ambazo tumekuwa tukifanya, na imekuwa ni series, sio leo tu, tumefanya nyingi. Tunaamini kwamba wale wanafunzi ambao wanasoma hizo kozi zitawasaidia kupata mawazo mapya na kuyapeleka sasa kule baada ya kuhitimu elimu ya chuo kikuu, watayapeleka mtaani kwa ajili ya kusaidia jamii yao. Maanake lengo letu sio kwamba tufanye discussion ziishie hapa, maanake haya tunayoyasema yaende sasa yakafanywe kwa vitendo huko mtaani. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanafunzi wengi, na tutajitahidi kuongeza jitihada kwa ajili ya kuwaelimisha wanafunzi wengi waweze kuwa na hizi knowledge. Naam.
Okay, katika jitihada hizo ambazo tunazifikiria, leo wamekuja kufanya mdahalo, ni jambo gani ambalo litabaki sasa? Ni mdahalo utabaki tu kuishia kwenye mdahalo au kuna namna tutatengeneza majukwaa sasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo cha Mandela kuendelea kuwa na ushirikiano mpana zaidi kwa maslahi ya watahiniwa wote katika hizi taasisi kubwa za kielimu Tanzania?
Ndio. Na bahati nzuri ni kwamba Daruso na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mara nyingi tumekuwa tukifanya ma event ya kutosha. Yaani zimekuwepo event nyingi ambazo zinawakusanya wanafunzi, sio tu wanafunzi wa UDSM lakini pia wanafunzi kutoka vyuo vingine. Kwa mfano tumeweza pia kutembelea vyuo vingine. Tumeenda UDOM, tumeenda Muchas, tumeenda MRI Dodoma. Kwa hiyo nadhani tumekuwa tukifanya hivyo tukiamini kwamba kupitia haya makongamano ya kukutana kwa pamoja yanatusaidia kukutana pamoja na kuweza kujenga hoja ambazo mwisho wa siku zinasaidia wanafunzi ambao wanasoma kwenye hivi vyuo sasa. Manake chuo bado kina jitihada nyingi, lakini pia Daruso bado ina vitu vingi vya kufanya na nadhani vitaendelea.
Wewe kama katibu mkuu kiongozi, ni nafasi nyeti kabisa katika serikali ya wanafunzi Daruso. Wanafunzi wanakutazama, wengine hawajapata nafasi ya kuja kwenye mdahalo huu siku ya leo. Una nini hasa cha kuwaambia wao? Nadhani yawe maono.
Kwa wanafunzi ambao wamekosa, yani niseme kwa wale ambao wamekosa hii event, wamekosa vitu vingi kwa sababu huwa tunaamini kwamba kila siku ya Mungu yani kila siku ya Mungu tunajifunza. Kwa hiyo nadhani kupitia hii event wamekosa vitu vingi vya kujifunza, lakini niwatie moyo kwamba waendelee kufuatilia matukio mengine ambayo yatakuwa yakifanyika, lakini pia wasiwe waoga wa kushiriki. Lakini pia hata kama ratiba yake imebana, unajaribu tu kuangalia namna ya kufanya uweze kuhudhuria, hata kama ni kwa muda mchache, uweze kupata kitu chochote ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo nadhani wamekosa kitu kikubwa sana, sio kidogo, ni kikubwa sana, wamekosa kitu kikubwa sana. Naam.
Asante sana mtazamaji, huyo alikuwa ni katibu mkuu kiongozi kutoka serikali ya wanafunzi ya Daruso, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ametupitisha katika mawili matatu. Tumefahamu zaidi mdahalo huu kati ya wanafunzi kutoka chuo cha Nelson Mandela na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na manufaa yake kwa Watanzania. Nikusihi endelea kubaki nasi kwani bado tunaendelea na mahojiano ya hapa na pale. Fahamu Zaidi Channel, bado tunaendelea na mahojiano, na sasa upande wangu wa kulia nipo na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Jina lake anaitwa John Bosco, kama lilivyo jina lake, ametaradidi hapa kama unavyomuona. Kwake binafsi tutataka tufahamu tathmini ya mdahalo huu uliofanyika siku hii ya leo na hususan hii ziara ya chuo cha Nelson Mandela hapa Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana.
Kwanza napenda kushukuru waandaaji wa mdahalo huu ambao ulikuwa unaeleza namna gani uchumi unaweza kufanikishwa kwa kutumia taasisi za elimu. Kama mnavyofahamu, Afrika tuna taasisi nyingi za elimu, lakini hizi taasisi zina contribute vipi katika masuala mazima ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo mdahalo huu ni muhimu, na kama tunavyojua kwamba university au hii taasisi ya elimu yoyote, hasa elimu ya juu, ni mahali ambako watu wanakwenda, wanakuwa akili zao zinanolewa kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii. Na kama mlivyoona Nelson Mandela tulieleza pale kwamba tumefanya project kubwa ambazo tumefanya pia research za kutosha na zimekuwa published. Ni imebaki tu kitu kimoja kwamba sasa watu walioko katika kutengeneza sera, wa kuanzia watu wa serikali, watu wa ngazi za chini, kutafsiriwa kile kilichoandikwa na vilivyoko kwenye research papers kirudi kwenye jamii kwa ajili ya kutatua changamoto za jamii. Nitatoa mfano. Mfano pale Mandela kuna watu wana Arusha sasa hivi kuna tatizo kubwa. Sio sasa hivi, ni tatizo lilokuwepo kwa muda mrefu, tatizo la fluoride. Watu wamekuja na project nyingi na naweza nikakuhakikishia zaidi ya 100 zinazoelezea ni namna gani tunaweza tukaiondoa fluoride kwenye maji ambayo inaharibu mifupa, inaozesha meno na watu wanakuwa na matatizo ya kiafya. Sasa project kama zile zipo, zimeandikwa, zipo. Kwa hiyo zinatakiwa ziende sasa kwenye jamii ili kuenda kwenye implementation, yani jamii iweze kuzitumia. Kwa hiyo tumeona in general kuna contribution kubwa ya hizi taasisi za elimu, hasa taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo ni mdahalo mzuri na tunashukuru. Ni muda mchache lakini tumeweza kugusa mambo mengi katika jamii zetu, kuanzia mambo ya kisekta mpaka mambo ya kisayansi yenyewe ya kindani zaidi.
Sawa. Tumeona vijana mmeunganisha taasisi hizi mbili kutoka Arusha na Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Nelson Mandela. Mnadhani kuna nini kipi ambacho tutakiona baada ya hizi taasisi mbili kuungana kuanza kufikiria namna ya kutransform uchumi na teknolojia, kwa maendeleo ya teknolojia na uchumi na mchango wa hizi taasisi mbili? Mnadhani kwa hivi mlivyounganisha kuna motisha gani mpya ambayo itakuwa imenyanyuka?
Kwanza kabisa kuunganisha taasisi ni jambo zuri, na tunalolitegemea likubwa ni kwamba wanafunzi wanaopata degree award kutoka University of Dar es Salaam kama sisi tutatoka tena hapa tunaenda Nelson Mandela tunapata degree nyingine ya pili kuanzia masters na PhD. Baada ya pale wengi wao watarudi kuwa walimu wa vyuo vikuu, watarudisha ile knowledge tena kwa wengine, lakini pia wengine wao wataenda kwenye jamii kwa ajili ya kupractice ile knowledge. Lakini pia sio tu hayo, tumeona hata viongozi wa wanafunzi wameweza kujoin hands, kujuana zaidi. Je, hapa UD chuo kikubwa mnakiongozaje chuo? Do you see? Na hao ambao wapo pia katika nani Nelson Mandela ambako si wengi, lakini pia tunataka kujifunza kutoka kwa nyinyi ambao mnaongoza taasisi kubwa. Kwa hiyo tuna adopt mambo. Kuna mambo ambayo yanakuwa tutashare pia kadiri tunavyozidi kuendelea kuwa maeneo haya. Kwa hiyo naamini muunganiko wa taasisi hizi ni kwamba wanafunzi watatoka hapa watapata knowledge hapa, lakini wataenda kupata ladha nyingine tofauti kule Nelson Mandela ambako tunasema ni more international. Tunakutana na watu wengi wa Kiafrika ambao kila siku wana present idea mpya mpya, na wewe mwenyewe unapata good idea, unapata nini cha kufanya, na unajua sasa kwa jamii yangu ya Kitanzania naweza kufanya nini kwa ajili ya jamii. So huu umoja ni mzuri. Yeah.
Tumalize na maoni kwa watazamaji wote ambao wanakutazama ndani ya Tanzania, Dar es Salaam na mipaka yote ya Tanzania. Una maoni gani kwao, hususan vijana ambao wako vyuo vikuu na wana mawazo pia yaliyobezi kwenye sayansi na teknolojia na mawazo mengine ya kiuwekezaji na ujasiriamali?
Mawazo kikubwa kwa vijana wenzangu ambao wapo vyuo vikuu, wanaopursue science, wanaopursue masuala mazima ya elimu za juu kuanzia science, is arts, political, whatever. Kikubwa ni kwamba lazima tuwe na paradigm shift. Paradigm shift kwa maana ya kwamba lazima tu set our own standard. Tuangalie kwamba kutokana na jamii yetu inahitaji nini kwa sasa hivi. Tunawezaje elimu tunayoipata kwenda kutackle challenges ambazo zinaiface jamii. Tukiweza kujiorient hapo, tukaicommercialize ile elimu kwenda kwenye jamii, naamini jamii yetu kama sisi wa Tanzania tutafanikiwa sana. Lakini tukichukua zile ideas kwa ajili tu ya kufaulu tuende huko, haitatusaidia, tutakuja kudharaulika, tutaonekana kwamba kusoma sio kitu. Lakini kusoma ni kitu, na kwa sababu kupitia elimu imeprove kwamba jamii zetu zinasaidika na watu wanapata neema nyingi tu. Yeah.
Huo ni ujumbe kutoka kwa Mr. Job, wafikie wasomi wote kutoka taasisi zote za juu nchini. Jina langu ni Victor Ford, nikusihi salia nasi, bado tunaendelea na mengi hapa.
Asante sana.
Mtazamaji, upande wangu wa kulia kwa sasa nipo na mmoja kati ya vijana machachali kabisa ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Si mwingine ni maarufu kama Santo. Atatuambia anaitwa nani jina lake halisi, lakini huyu ni mmoja kati ya wanafunzi ambao ametrend kwenye vichwa vya watu wengi sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akitoka katika Wizara ya Elimu katika serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya coordination na pia wamehudhuria hafla hii ya leo katika mdahalo uliofanyika leo kati yetu sisi wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Nelson Mandela. Kwa faida ya mtazamaji, jitambulisho, unaitwa nani na utupe tathmini ya hii hafla iliyofanyika leo.
Kwa jina naitwa Simbila Dani au almaarufu Santo, ni waziri wa elimu serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Siku ya leo tumepata fursa, tumepata bahati ya kutembelewa na wageni kutokea Arusha katika chuo cha Nelson Mandela African Institution of Science and Technology ambao walikuja hapa. Tulikuwa tuna programs mbalimbali na moja ya programs ilikuwa ni debate, na mada ambayo mada ya debate ilikuwa nasema kwamba the contribution of African academic institutions and experts in the continental industrial and economic development. Kwa hiyo ilikuwa ni debate ambayo nilikuwa na mambo mengi ya kujifunza, kwa sababu watu mbalimbali wameweza kutoa michango kulingana na tasnia ambazo wao wanasomea, kwamba katika tasnia ambazo wanasomea wamekuwa na mchango upi katika kuleta maendeleo katika bara la Afrika, maendeleo ya kiuchumi, lakini pia maendeleo ya kiviwanda. Lakini pia tuliweza kupata fursa ya kuweza kuona research exhibitions ambazo zimefanywa na wenzetu. Kwa hiyo tumeona vitu ambavyo wamebuni, tumeona utaalamu ambao wameweza kutumia maarifa katika kutengeneza nyenzo mbalimbali na kutengeneza vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta solutions katika matatizo ambayo yanazikumba jamii zetu kwa ujumla, lakini pia solutions ya baadhi ya vitu ambavyo yanakumba bara la Afrika.
Shukrani sana, umetupitisha katika tathmini nzuri sana. Kongole kwako. Nadhani Mheshimiwa Rais hakukosea kukuchagua kukuteua kuwa waziri katika sekta nyeti hiyo ya elimu. Sasa mtazamaji atatamani afahamu sasa, tayari hizi taasisi mbili kubwa ndani ya Tanzania ikiwemo ya nazungumzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Nelson Mandela zimekutana. Tutegemee kuona nini kipya sasa?
Mimi nadhani ni kwamba tumeanza kutengeneza mahusiano mazuri kati ya serikali hizi mbili za vyuo hivi viwili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam lakini pia na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela. Kwa hiyo tunatumaini kwamba kuna mambo mazuri ambayo yatakuja, kwa sababu pia baada ya hapa tutakuwa tuna michezo, tutakuwa tuna vitu vingine kusocialize na kuweza kubadilishana mawazo na ideas. Kwa hiyo natumaini kwamba utakuwa ni mwanzo na mwendelezo mzuri wa mwingiliano, lakini pia wa uhusiano kati ya hizi serikali mbili, lakini pia kati ya hivi vyuo viwili. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhusiano mzuri na uhusiano imara, kwa sababu mwanzo wa hiki kitu tunatumaini kwamba ni mwendelezo wa vitu vingine vizuri ambavyo vitaendelea kuja. Leo wamekuja katika chuo chetu, natumaini kwamba na sisi pia ipo siku tutaenda katika chuo chao, tutaenda kujifunza na tutaenda kutembelea katika chuo cha Nelson Mandela ambacho kinapatikana katika mji wa Arusha.
Asante sana. Kwake mtazamaji anayekutazama sasa hivi, tuna maoni gani kwake? Pengine alitamani kuja hapa kwa namna moja au nyingine amefeli, pengine amekutana na changamoto yoyote. Tunampa maoni gani hususa tukizingatia hii warsha ya leo?
Mimi naweza kusema kwamba watazamaji bado hawajapoteza, kwa sababu kuna fursa pia ya kupata kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa katika hiyo debate. Kuna mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo tunaweza tuta share zile video clips za wazungumzaji na ideas ambazo kwa wanatoa, lakini pia tutaruka katika television mbalimbali, katika television ya ITV katika habari ya leo usiku, lakini pia tutakuwa na habari katika Mlimani TV. Kwa wanaweza katembelea hizo platforms wakaweza kujionea wenyewe kwamba nini ambacho kilikuwa kinazungumziwa katika matukio haya, na wakapata kujifunza na wakapata kuelewa kile ambacho wenzetu ambacho wameweza kukipata ambao walikuwa wamehudhuria katika matukio.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ridhiwani Maulidi Salum, ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Daruso Mlimani kwa mwaka huu 2021 2022. Leo tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2022 tumekuwa na mdahalo hapa kama ilivyoelezwa hapo awali, mdahalo ambao umejumuisha wanafunzi wa taasisi ya Nelson Mandela kutoka Arusha, lakini pia na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuja kujadili na kuweka debate ya pamoja, kuweka mdahalo, kujadili mambo namna gani mchango wa taasisi za elimu ya juu au taasisi za kielimu katika kupeleka mbele maendeleo ya viwanda kwa bara letu la Afrika. Kwa kweli discussion ya leo, mdahalo huu umekuwa ni mdahalo mzuri na mdahalo wa kipekee. Tumejadili mambo mengi sana ikiwemo changamoto ambazo tunakumbana nazo katika taasisi za kielimu na nini kifanyike. Vijana hawa, wasomi hawa kwa pamoja tumejaribu kudadavua hayo na tukatoka nayo. Kwa kweli mdahalo kama huu niseme tu unatakiwa kuwa mdahalo endelevu, lakini pia mahusiano ya serikali ya wanafunzi moja na serikali nyingine, mahusiano ya taasisi moja ya kielimu na taasisi nyingine ni muhimu sana, na inatakiwa yawe mahusiano yenye tija na mahusiano yenye faida kwa taifa. Tusiishie tu kuwa na mahusiano ya kimichezo pekee, mahusiano ya mambo mengine yote yale, lakini pia tuje kwenye mahusiano ambayo yanaweza watu wa taasisi mbili au serikali mbili zikakaa kwa pamoja zikajadili kwa namna gani tunaweza tukatoka hapa sisi kama Waafrika, sisi kama Watanzania katika hii level ya maendeleo tulionayo kwenda level nyingine ya maendeleo zaidi, kwa sababu tunavyojua kwamba kijana katika taifa lolote ile, yeye huwa ndio mwanajeshi mstari wa mbele katika uchumi wa taifa hilo, katika maendeleo ya sekta zote na nyanja zote za kimaendeleo za taifa hilo. Kwa hiyo sisi kama vijana wa taasisi za elimu ya juu ni jukumu letu sasa, tumekaa hii leo, lakini hii isiwe mwanzo, isiwe mwisho, pia iwe ni mwendelezo wa mambo kama haya. Na
Asante sana mheshimiwa. Ndio, mdahalo huu uliofanyika siku ya leo tunadhani utakuwa na maslahi gani kwa jamii hasa? Mbali na hawa wanafunzi ambao wako kwenye taasisi za juu, jamii yenyewe inaenda kunufaika vipi?
nashukuru sana kwa sababu waliohusika leo ni wanajamii, na tulikuwa tuna baadhi ya watu ambao pengine walikuwa ni wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali. Naamini katika haya mengi ambayo yamependekezwa yatakapofanyiwa kazi, yatakapofanyiwa maboresho, tunaamini mambo haya yatakwenda kuakisi na kwenda kuwagusa wananchi mmoja mmoja katika ngazi ya jamii.
Ndio, pengine kwa wanafunzi, wadau mbalimbali ambao siku ya leo wamekosa kufika katika mdahalo huu kwa namna moja au nyingine, na wengine wote ambao wanakutazama, ulikuwa na maoni gani kwao, hususan vijana ambao wanakuwa katika taifa ambalo bado linataka kujikwamua katika janga la umaskini nchini Tanzania?
Kitu ambacho naweza kusema kwa vijana wenzangu, kwa watu wote ambao pengine ndio tunakuwa katika taifa hili, taifa hili limetulea tangu pale tulipozaliwa. Taifa hili linatudai sana. Taifa hili linahitaji nguvu yetu kubwa kuhakikisha kwamba tunalipeleka mbele zaidi ya hapa. Kwa hivyo nipende kutoa rai kwa vijana wenzangu kuwa wazalendo, kuwa na mapenzi ya dhati ya taifa lao. Ukiwa na mapenzi ya dhati ya taifa lako, kwa nafasi yoyote utakayokuwa nayo, aidha umeajiriwa au umejiajiri au wewe uko katika nafasi yoyote ile, basi naamini utafanya mambo hayo utakayoyafanya ni kwa maslahi ya jamii yetu, kwa maslahi ya taifa letu kwenda mbele zaidi.
Asante sana mheshimiwa. Nadhani sisi tuishie hapo, tuweke nukta kwa hapo. Wazungumzaji wengi wa leo wamezungumzia Africanacity, wamezungumzia elimu ambayo itakuwa inawafundisha na kuwanyanyua Waafrika wenyewe, sio ile ya kuiga kutoka huko. Na hiki ndicho tulichokisikia hapa kutoka kwa mheshimiwa ambaye anasema tuwe wazalendo. Mpaka hapo hatuna la ziada, tumefika tamati ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante na kwaheri. Asante sana mheshimiwa.